Naam, tuelekee Busia ambapo taifa linapoadhimisha miaka 60 ya madaraka, wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya St. Anne's Kisoko kwenye eneo bunge la Nambale wamepata fursa ya kuonyesha talanta zao ili kutumia vipaji siku za hapo kesho kuchangia katika ukuaji wa nchi. Robert Malala ni mwanahabari wetu Busia na anaarifu.
Ni baadhi ya aina ya vipaji ambavyo vimeshuhudiwa katika shule ya upili ya wasichana ya Kisoko, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, ambapo wanafunzi wametumia sikukuu ya Madaraka kukuza talanta zao ili angalau kutumia vipaji hivyo katika siku zijazo kujenga taifa la Kenya. Bila uoga, wanafunzi hao walikariri mashairi, kuimba nyimbo, kuonyesha ulimbwende, michezo ya kuigiza, kusakata densi miongoni mwa zingine.
Stop it! You two, you have break the law. Now I have to catch you.
Taarifa kuu hii ya leo ni kuwa jamaa mmoja katika kijiji cha Busibau anajuta kutapeliwa na wake zake.
Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, baadhi ya walimu wa lugha katika shule hiyo wakiongozwa na naibu mwalimu mkuu Andrew Wekesa wamesema kwa licha ya taifa la Kenya kujivunia mashujaa waliopelekea taifa la Kenya kupata madaraka, wanawapa wanafunzi fursa ya kukuza talanta zao ili kuchangia katika ukuaji wa nchi miaka ijayo.
Na ingawa tunasherehekea miaka hii mingi ambayo tumepata uhuru, kwetu kama shule, mwalimu mkuu ametupa fursa sisi kuwapa nafasi wanafunzi kuonyesha talanta walizonazo ya kujinoa, kujiandaa maisha ya baadaye, vipaji walivyonavyo. Huu ndio wakati wanaweza kuvitambua. Sisi pia tunaweza kuvitambua na kuwasaidia kukomaa.
But as we celebrate them, we are also creating this chance so that we can create the heroes of tomorrow. It will help them to nurture their talents so that it can help them to provide for themselves in future, comedy, singing and acting.
Wametoa changamoto kwa jamii kuwa katika mstari wa mbele kusaidia watoto kuendeleza vipaji vyao badala ya kuwaua motisha.
The community should give them a chance to participate in whatever the talent they wish. They should give them moral support. When they show that they have a talent, nobody should restrict them because talent pays sometimes. They believe that when these young girls, they participate into other activities, maybe they're immoral.
I believe that with the talent that we are identifying, we are going to have students who are extraordinary, skillful, and highly talented.
Aidha, walimu hao wamesema kwa kupitia kwa talanta, wanafunzi hupata fursa ya kuchangamsha akili, mbali na kutumia talanta hizo kujipa mapato katika siku za usoni na kujenga taifa la Kenya.
Inawapatia fursa ya kujichangamsha. Wanaweza kuwa na mawazo mengi, misongo ya akili na kadhalika. Shule si kusoma tu, pia ni katika kukuza vipaji walionavyo.
Current world, we can see that there is a lot of jobless, and for us to create job opportunities, we need such like activities so that learners or young or the youths can stand on themselves.
We know the importance of education, but as well, we also know that a talent pays.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi katika shule hiyo
Wakitupia nafasi, tunaona hizi talanta zitatusaidia kuweza kuwa na tuweza kusaidiana huko nje, na tutakuwa pia watu wa kujitegemea katika maisha, maana tutakuwa tunategemea talanta zetu ili kujifaidi katika maisha yetu.
As part of the Madaraka Day, to celebrate those people who enabled us get our independence. So if we continue doing these talent extravaganzas, people will be able to exploit their talents. So in future we'll be part of the growth of this beautiful country of Kenya.
Hata hivyo, wameelezea umuhimu wa lugha ya Kiswahili kupewa heshima yake kwa kuwa inachangia pakubwa katika mawasiliano hapa nchini na eneo nzima la Afrika Mashariki.
Lugha ya Kiswahili inastahili kupewa nafasi kwa sababu moja, lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa, lugha inayounganisha Wakenya wote.
Ni siku ya Madaraka Day ambayo imekamilika kwa njia ya kipekee, huku wanafunzi katika shule hii ya shule ya upili ya wasichana Kisoko, eneo bunge la Nambale, wakipata fursa ya kuonyesha na kunoa talanta zao ambazo zitawasaidia kuchangia pakubwa katika ukuaji wa taifa hili. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Nambale.
Kaunti ya Busia.
Nam, asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka Busia. Kamishna wa kaunti